Official Lyn bado anaendelea kumchokoza Zuchu na inaonekana kabisa jinsi ambavyo Lyn bado analipambania penzi lake kwa Diamond Platnumz licha ya kwamba wengi wanamuona kama anajipendekeza, lakini siku zote lisemwalo lipo huwa tunaambiwa. Na bila shaka kile ambacho Haji Manara alikizungumza kipindi kile alivyokuwa anasema kwamba Diamond Platnumz akitaka kuwa basi aoe wanawake wote wawili kwa sababu si dhambi, sababu anachofahamu ni kwamba ana wanawake wawili ama ana michepuko miwili. Wengi sana mara tu baada ya kumuona hata Lyn anamfuatilia Diamond Platnumz, wengi wakasema aha, basi hapa kwenye huu mtanange yupo Lyn pamoja na Zuchu. Lakini baadaye tukamuona Zuchu akiwa amepoa, maana kipindi ambacho Lyn amekuja juu na Zuchu pia kuna vifumbofumbo ambavyo alikuwa anaviposti kupitia Snapchat yake, lakini baadaye tukaona kama ameweza hivi kumshinda Lyn, kumbe bado mambo yanaendelea. Ukitaka kuliamini hilo basi jaribu kumfuatilia Lyn mara kwa mara kwenye posti zake. Endapo Zuchu ataposti kitu kuhusiana na Diamond Platnumz, basi hata Official Lyn naye lazima atakuja na jambo pia kumhusu Diamond Platnumz. Hapo ndo anazidi kutuchanganya wawili hawa. Bado najaribu kufikiria kwamba je, ni nani ambaye alipawahi pale kwa Diamond Platnumz, na maanisha kwamba pale chumbani kwenye kitanda chake. Sababu hivi ninavyokuambia hata Official Lyn naye ameonekana kwenye kitanda cha Diamond Platnumz. Kuna posti imeonyesha hivyo, na hii si mara ya kwanza kusikika hiki kitu. Nakumbuka hata kabla ya Diamond Platnumz kuwa na Zuchu ama ya Zuchu kuanzisha mahusiano na Diamond, kuna kipindi watu waliona Lyn amelalia kitanda kile cha Diamond. Unajua kitanda cha Diamond kinajulikana, eh? Yes, kinajulikana kwamba kipo hivi, na watu wengi sana wanaamini kwamba kama kitanda yuko nacho superstar huyu, basi huko nje tena hakuna mtu ambaye atakayekuwa nacho, yani watakuwa navyo vya design nyingine na kadhalika, kwa sababu unajua superstar kila kitu kwake kinakuwa ni unique, na vinakuwaga ni expensive kweli kweli. Nakumbuka kuna kipindi pia hata Faima aliposti video kama sio picha, amelelea kitanda chenye mfanano wa Rayvanny, na kipindi kile Rayvanny alikuwa kwenye mahusiano na Paula. Ilikuwa ni moja kati ya story kubwa kweli kweli huko mtandaoni. Watu wakawa wanasema ina maana Rayvanny bado unamfuatilia bibi mama wako, ina maana Rayvanny bado una date na Faima, bana, Faima anakuja kulala kwako na kadhalika. Lakini baadaye Faima akajibu akasema hapana, vitanda vyetu vinafanana. Na si kwamba vinafanana kivyo, nyinyi mmeangalia vibaya tu, lakini cha yule ni cheupe, changu mimi ni rangi ya maziwa, yani ni rangi tu ndo zimetofautiana. Lakini kweli ni same design. Mpaka leo hii kuna watu wengine hawaamini kama ni kweli, kwa sababu kwenye kubadilisha rangi unafahamu hata filter pia zinaweza zikabadilisha karangi kidogo. Filter ya rangi ya kijani inaweza kuletea blue, wewe ushawahi kuona hiko kitu? Kwa yani, I mean hizi editing. Kwa hata kwa Lyn pia kuna kipindi ilishatokeaga hiyo kitu. Wengine wakawa wanasema ina maana unataka kuniambia Lyn nawe una kitanda kama cha Diamond Platnumz ama ni vipi? Leo hii pia imekuja kufahamika tena kitu kile kile, ama imekuja kugundulika kitu kile kile, naye si mwingine aliyeposti bali ni Official Lyn mwenyewe kupitia Snapchat yake mara tu baada ya Zuchu kushare posti akionekana yupo kwa Diamond Platnumz siku ya jana. Alishinda pale nyumbani na mtoto wa Queen Darling. Baadaye tukamuona akishare post naye akiwa kitandani kwa Diamond, tukasema la, hawa watu kumbe wanaishi pamoja ama ni vipi? Lyn naye akashindwa kuvumilia, akaweza naye kushare picha ambayo anaonekana yupo kwenye kitanda kama cha Diamond Platnumz. Swali ni je, hapo ni kwa Diamond ama tu naye Lyn ana kitanda chenye mfanano wa hii ya wa kitanda cha Diamond Platnumz, na ni kwa nini atengeneze hivyo? Unajua kitu unapoletewa na mpenzi wako, huenda ametamani muweze kuwa sare, kwa sababu kuna watu wengine hawawezi kununua kitu bila na yeye kukununulia. Kwa mfano nimenunua t-shirt, lazima ninunue t-shirt la kufanana na hili nimpelekee bebi wangu. Kwa hata Faima kipindi kile alivyosema hivi vile, wengine wakaamini wakasema pengine baby daddy wake kipindi ambacho anamtengenezea maisha huyu Faima alimchongeshea kitanda kama chake. Kwa hiyo hata Lyn unataka kuniambia kipindi yuko na Diamond Platnumz, maana kipindi yuko na Diamond Platnumz sidhani kama design za vitanda hivi tayari vilikuwa vimeshatoka, kwa sababu unajua design ya kitanda cha Diamond amebadilisha. Kipindi ambacho Tanasha yupo kwenye mahusiano na Diamond ama Zari, design ya kitanda cha Diamond hakikuwa hivi.
Yes, yani akikuwa hivi sasa anajaribu kuwaza kipindi ambacho yuko Lini, yeye Diamond alikuwa na kitanda gani? Kwa ni kama anajaribu hivi kufanya vitu imradi kumuumiza Zuchu, kwamba unajifanya nayo upo kwenye kitanda cha Diamond, hata mimi pia hapo nalala sana tu. Haijatosha, bado anaendelea kuwarusha roho kuhusiana na mimba yake ama mahusiano yake ya sasa hivi. Kuna kitu ambacho kingine alikiandika kwenye Snapchat yake ama alikiposti na hata kwenye Instagram pia kinaonekana, akaandika, unaniona na bai wako nadhani sisi ni marafiki, kumbe wewe ndo rafiki yetu. Sasa unategemea nini? Yaani hii inadhihirisha nini? Means ni kwamba hapa pengine ni kijembe hivi kwenda kwa Zuchu, kwamba unatuona kama mimi na Diamond ni marafiki. Na hii unakumbuka kuna siku Diamond Platnumz aliweza kumposti Official Lyn kupitia kwenye Insta story yake. Lini alifanya challenge ama aliimba nyimbo mpya kama mbili hivi za Diamond Platnumz, na Diamond amekuwa akiposti wale watu wote ambao wanaimba nyimbo zake. Sasa Lini aliposti kwenye page yake alafu akamtagi Diamond, Diamond akazichukua kazitagi kule. Kwa unaweza ukaona kabisa kwamba Diamond hajamuunfollow huyu Lini tangu kipindi cha mahusiano mpaka wameachana hivi. Kweli kweli kabisa, hapa hakuna namna, kama ni watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano, kwa huenda na mawasiliano ambayo yanaendelea, kwa sababu haiwezekani Lini akawa anampenda. Watu wengi sana unajua waamini katika kumkubali ex. Ukiwa umeanza kumpenda ex wako, jua kwamba unamhitaji kwa mara nyingine tena, ama uko naye. Mara nyingi sana mtu na ex wake huwa hawaambatani. Yes, huwa hawaambatani kabisa kabisa kabisa. Kwa iko hivyo. Kwa vitu ambavyo anavifanya Lini vinazidi kutuaminisha kwamba huenda kweli yupo kwenye baro, yani yupo kwenye competition kubwa sana na Zuchu. Na yeye Zuchu hataki kulegeza kamba, anajiweka sambamba kabisa na Diamond Platnumz. Liwalo na liwe, mimi huyo ndiye Diamond wangu. Kwa hiyo ni kama anamuona tu yani Zuchu kwamba wewe ndo rafiki yetu, ila sisi ni watu ambao tuko kwenye mahusiano, la mimi sio rafiki wa Diamond. Yaani usione hivyo kwamba anaposti hivyo anafaa naimba nyimbo zake ukajua si ni marafiki, bali wewe ndo rafiki yetu kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kuwa na yeye. Haijatosha, Lini akaweza tena kushare picha ama ameweza kushare picha hii hapa ya mwanamume ambaye ni kama analing'ata hivi tumbo la mwanamke wake, ambalo hili tumbo sasa ni ujauzito huu ama mimba. Yeye akaandika mume atakuwa kazi anayo kwa picha. Yes, kwa hiyo yani unafahamu Lini mara nyingi sana huwa anapost kwamba kama anatamani mimba, tunasema watu wanaopostigi watoto mimba, jua kwamba tayari vishawaka. Na je, ni ya nani? Wakati kwa kipindi hiki nahisia kwamba yeye yuko na Diamond Platnumz. Haya, inabidi Zuchu akae kwa kutulia, azidi kuongeza maombi. Hapa ni kitandani, Melini ameweza kushare hii picha. Na ukirudi kwa Zuchu pia ameweza kushare picha naye akiwa kitandani kwa Diamond Platnumz. Hapa tuelewe lipi jamani, mbona hawa watu wanazidi kutuchanganya? Usikute Diamond atavuta majiko yote haya kwa wakati mmoja, sababu sidhani kama kuna mwanamke mwingine anayezungumziwa huko nje, maana Alia kwa sasa hayupo kwenye ulimwengu huu tunaozungumzia mahusiano na Diamond ama wa Instagram, yani hayupo. Afadhali angekuwepo na ungesema pengine Diamond anataka kumwonea huruma nani Alia aweze kufunga ndoa na Zuchu na Alia, lakini kweli wangeweza? Maana Zuchu amesha sema kabisa kwamba hatoweza mambo ya ukewenza. Sasa hapa je, Lini atawezana kweli na Zuchu ama ndo kila mmoja anaweka jitihada ili aweze kumpindua mwenzake abaki peke yake? Hebu achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.